Unajua zamani nasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Ukishamnyonga hiyo haki unampa saa ngapi? Mnyonge muoneeni haki yake. Katika hili ndugu Magufuli historia kaandika. Akasema njoo hapa sasa hivi. Wapi mwenyekiti? Njoo hapa sasa hivi. Basi naelewa wapi pa kumfuata, si ndio? Si nilikuwa Dar es Salaam. Nimekimbiza gari huu mpaka mle ndani kwenye mjengo, nafika pale mle ndani kama kuna utukufu wa Mungu hivi. Sasa nakimbia, maana huwezi kuendesha gari, nakimbia. Wananiambia wasaidizi, sio huku, ni kule nyumbani moja kwa moja. Na mimi nikapata bahati, namshukuru Mungu, nikaingia kule kwa niaba yenu. Akasema nenda kawaambie Watanzania, maana unajua msemaji wa chama chetu ni mwenyekiti wa CCM. Mie ni msemaji mdogo tu kwa niaba yake. Nenda kawaambie Watanzania, ninaheshimu katiba ya nchi, ninaheshimu katiba ya chama na kanuni tulizojiwekea. Nimesikia watu wanasema sema maneno ambayo yanakiuka katiba. Muda wangu wa katiba ya nchi na katiba ya chama utakapokamilika na desturi yetu ya Chama cha Mapinduzi, sitaongeza hata dakika 5, nitaondoka kwenye kazi hii. Nenda kawaambie kazi hii ngumu. Ngumu. Basi mimi umenielewa? Nimekuelewa mwenyekiti. Nilikuwa naandika kabisa hivi vizuri hivi. Nikatoka nikawaambia, mlisikiliza si ndio? Ukiwa mwana CCM usiendeleze huu mjadala, unamuumiza mwenyekiti. Zamani tulikuwa hatuelewi maana yake nini kuwa kiongozi. Ndio maana kila mtu anataka kuwa kiongozi. Unajua kwenye ziara mmekuwa naye mara kadhaa. Ziara inaanza saa 1 asubuhi. Watu wa Pwani wako wapi hapa? Mkoa wa Pwani. Maana mimi nishakuja Pwani na ziara ya mwenyekiti. Saa 1 asubuhi tunaanza. Zunguka hakuna, tunapiga pasi ndefu mpaka saa 3 usiku. Na yeye tuko pamoja naye. Mimi naulizaga swali. Baba anapiga mkewe. Lakini unajua ya kwamba ni kwa kiasi gani huyu huyu baba inamuuma kusikia dada yake kapigwa. Sijui mna kwa unajua wanaume kidogo wana tatizo, ni watu wa ajabu kidogo. Kwa sababu mimi napiga dada yake mtu, ila dada yangu akipigwa nakuja kutaka kurusha mawe. Sasa sisi tukae nao kwa akili. Akigeuka hivi tunageuka huku. Akigeuka hivi tunageuka huku. Mambo yetu yanafanya nini? Yanasonga mbele. Tunaamini Tanzania yetu inataka wakina baba na wakina mama kuwa salama. Lakini Tanzania yetu ikiwa na wamama wa kutosha itakuwa salama zaidi. Ng'ara Magufuli ng'ara. Wakatoliki wana dhambi inaitwa ya kutokutimiza wajibu. Hao wamama kule nje anayewasemea sio yale mavyama ya machokoroni, ni ninyi wakina mama wa Tanzania, wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Nitafurahi mje na kitu. Kale kaorodha ni kitu kimoja tu, lakini weka mpango wa kuhakikisha ya kwamba uchaguzi wa serikali za mtaa tumejipanga vipi. Nitakwambia ndugu mwenyekiti, mimi nimezunguka kwenye mabalozi kule chini. Nimepima uwezo wa mabalozi katika mashina yanayofanya vizuri, mabalozi ni wanawake. Si bwana kundi ya huko hapa, si huko organization, si muende mkajiridhishe. Mimi nimepita kule chini, nikifika nasikiliza tu paa, nasikiliza, unaangalia commitment ya mtu. Tumekaa ukumbini, tunasema haya, sasa nataka tujue mabalozi wangapi, tuone majina mlioingiza kwenye orodha yenu. Unakuta mababa wamekaa tu hivi. Utafikiri madereva wa trekta wako hivi namna hii. Wamama wanainuka, wanasema mimi nimeandika hapa, nimeandika hapa, iko hapa, nina 188. Unawatazama wale wamama wanaipenda CCM, hawapati chochote. Halafu yako majitu hapa hayapendi hata hii CCM, ndio inasema sisi CCM hii ndio sisi, hakuna mwingine isipokuwa sisi. Mimi nawatizamaga watu nakaa kimya, nasema Mungu saidia hawa watu, mimi mwenyewe siwezi kuwasaidia. Ehe.
Halafu unakaa hapa kipindi hiki wana CCM ndio tunatakiwa tutulie, tuwe kitu hiki kimoja. Kitu kimoja yaani saa hizi mwendo kasi ndio tumetulia, hakuna tuta barabarani, hakuna kona, ni kukanyaga kibati mpaka mwisho. Halafu saa hizi unasikia hapa maneno wazee nini, mambo gani tunafanya? Kuna wazee wasiojua utaratibu. Mimi nyinyi mnajua vizuri, lakini tusipoteze hii bahati, tutahukumiwa kesho. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Kwa ninyi wakina mama ndio funguo yetu. Wekeni utaratibu huko kwenye serikali za mitaa, muwe mmeshafanya assessment saizi. Nani mama yuko shupavu hapa, nani anakubalika hapa, nani shupavu hapa, anakubalika ndani ya jumuiya, anakubalika ndani ya chama, anakubalika nje ya chama, ndani ya jamii. Tunasogeza mbele hapo. Mikoa mingine mimi najua wako watu matapeli matapeli, malaghai malaghai, wanataka wachukue serikali ya mtaa, wakakusanya hela za ulinzi, wakakusanya hela za taka, watie ndani wenyewe. Msikubali. Tukiweka watu malaghai tutawavunja moyo wa kina mama. Huyo rais kafanya makubwa haya. Nimesema mimi siendi kwenye mambo mengi mengi, natoa hivi vitu vichache tu. Yuko ndio unasikia saa hizi ndio watu wanaibuka wanazungumza kuhusu uongozi. Hata hatujafika muda wa uongozi, wanasema uongozi. Huyu rais huyu ambaye wako watu wanamtamkia unafanya mazuri sana, wanamtia kichwa, si ndio? Unafanya mazuri sana, kama vipi tuanue kitu mpaka 35, si ndio? Ninyi ni mashahidi. Oya, oya, oya. Oya, oya.
Magufuli kweli.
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 Kweli, kweli, kweli Magufuli.
Magufuli kweli.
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 Kweli, kweli, kweli.
Wake bora.
CCM oye! Sahaulisha. Humu tumeandika 50 kwa 50. Lakini haitakuja msiposema tena na tena na tena kwa unyenyekevu, kwa sababu unajua wanaume ni watu fulani kidogo wanataka ukae nayo kwa akili hivi, ila wao ndio wamegeuza, wamesema sie tukae na wake zetu kwa akili. Umenielewa? Kumbe ni ninyi mnatakiwa mkae na sisi kwa nini? Kwa akili. Kwa sababu mkidai bila utaratibu utasema hawa wanataka nini tena hawa? Sasa kama vile alivyoongea mwenyekiti wa kutoka Tanga, tumia lugha fulani hivi, mambo yote utapata tu, taratibu taratibu tu, taratibu taratibu. Mwisho wa siku 50 kwa 50 imeshakamilika, mambo yote safi kabisa na maendeleo yanapiga hatua zaidi. Wamama hawaibi. Wamama hawachukui rushwa. Na ukiona mama anachukua rushwa, ujue ana ka boyfriend hapo ndio kanamsukuma, lakini sio yeye mwenyewe. Nyinyi ndio mashuhuda. Hakuna mama anatoka nyumbani ana mpango wa kwenda kuibia watu leo hii. Ila wenzangu na mimi, anaondoka kabisa. Lengo lake ni kwenda kufanyia watu hila. Lakini sio wamama. Na ndio maana vitabu vya dini vinasema maombi ya wakina mama yana sauti kubwa zaidi kuliko wakina baba. Sasa tuyaache haya kwenye vitabu, tuyalete kwenye kumbi za kufanya maamuzi. Tutapiga hatua haraka zaidi. Utashangaa leo hii rais anahangaika, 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 mara makorosho, mara mapamba, mara si manani. Nikuulize swali, hao wanaolima kule kwa uwiano nani wengi kati ya wanawake na wanaume?
Sasa wangalikuwepo wamama wengi wanaojua uchungu wa wale tunaowapigania. Sisi tungekuwa tumeshachomoka zamani sana, kwa sababu tumepata mtu anayefahamu hilo. Ni kwa mara ya kwanza mgombea akasema, mie nataka msaidizi wangu mkuu awe mama. Hilo jambo la kushukuru Mungu wa mama. Mbona angetafuta rafiki yake tu? Eh bwana, vipi? Ah, uko tayari? Ah, twende bwana. Tupeleke maendeleo twenzetu bwana. Umenielewa? Lakini akasema nataka msaidizi wangu mkuu, kwenye katiba inasema hivyo, awe mama huyu.